Mafunzo haya ni kusherehekea, tunasherehekea siku ya Universal Acceptance duniani na dunia nzima. Mafunzo haya yameendeshwa na vituo 53 kutoka nchi zaidi ya 41. Haikuwa kazi rahisi kupata nafasi kwa sababu nchi mbalimbali zilituma maombi na wenzetu wakawa wanachagua ni nchi gani zinaweza zikafaa kuendesha mafunzo haya. Kwa hiyo kati ya nchi zaidi ya 200 ambazo zilituma maombi, basi sisi Tanzania tumekuwa ni nchi mojawapo ambayo imeweza kusherehekea siku hii ya Universal Acceptance. Labda nizungumze kwa ufupi Universal Acceptance ni nini? Lengo lake ni nini? Tunafahamu ya kwamba internet ina lugha nyingi. Kuna lugha nyingi zinazotumika kwenye internet. Cha kwanza ni Kiingereza, na kwa kitaalamu tunasema ni text based language. Yaani hizi ni zile lugha ambazo zinatumia herufi na namba. Kwa mfano Kiswahili, Kiingereza. Lakini kuna lugha zingine ambazo ni non text based language. Yaani hizi hazitumii Kiingereza. Kwa mfano lugha ya Kichina hazitumii hizi herufi tunazozitumia. Lugha ya Kiarabu, lugha ya Kihindi, lugha ya Aramaic, hizi hazitumii lugha hizi ambazo tunatumia sisi. Yaani hazitumii hizi herufi tunazotumia. Sasa ukiangalia kwenye internet, hasa kwenye mifumo yetu, mtaalamu ambaye ametoka Egypt ametoa ushuhuda kwamba ameweza kupata visa ndani ya dakika 10. Kwanza yeye mwenyewe ameshangaa. Lakini haya ni matokeo mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo inatumia teknolojia kutoa huduma. Kwa hiyo hili ni hatua kubwa. Lakini sasa kutoa huduma ni hatua moja. Lakini bado kuna vizingiti ambavyo sisi kama wataalamu ndani ya nchi tunadhani tuna jukumu la kufanya. Kizingiti mojawapo ambacho tumekiona toka tulipoanza kujifunza ni kwamba baadhi ya mifumo yetu bado haisapoti lugha ambazo hazitumii hizi herufi na namba. Yaani kwa mfano mimi mail yangu ni jabera.matogoro@udom.ac.tz. Lakini nikiwa na email hii hii ambayo ni valid lakini kwa lugha ya Kichina ama kwa lugha ya Kiarabu, nikituma email kwenye email yangu itagoma na itanipa jibu kwamba unknown email. Sasa shida ni nini? Ni mifumo yetu haijatengenezwa iweze kuruhusu lugha ambazo hazitumii herufi na namba kutambulika katika mifumo yetu. Sasa hii maana yake pamoja na kufungua mipaka inatulimit kwa watu ambao wanatumia hizi email ama hii mifumo ambayo ina lugha ambazo hazitumii herufi na namba, yani non text based language. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho majukumu yetu makuu ni matatu: kufundisha, lakini pia kufanya utafiti na kutoa huduma kwa jamii, yani consultants. Tunaona tunalo jukumu la kuingia na kuhakikisha utaalamu wetu unasaidia nchi na wananchi wetu ili uweze kufungua mipaka zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba zipo fursa nyingi ambazo zitapatikana, na ndio maana mafunzo haya tunajivunia kwamba tumeweza kuyahosti hapa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa nchi nzima, na mafunzo haya ni mwanzo tu wa mafunzo mengine, maana tunaita ni mafunzo kwa wakufunzi. Kwa Kiingereza tunaita ni training of trainers. Kwa hiyo hawa wote ambao wamehudhuria sasa tunawaandaa kuwa wawezeshaji. Na kama ambavyo tumekubaliana, mgeni rasmi alivyofungua na sisi wote tumesikia, baada ya mafunzo haya sasa hawa watakuwa ni jeshi kubwa ambalo litasambaa nchi nzima kuhakikisha mifumo yetu inakuwa tayari kwa ajili ya kusapoti hizi lugha ambazo hazitumii herufi na namba. Maana yake ni soko kubwa linabaki. Ukiangalia dunia ambayo wanatumia Kichina, yani hajui lugha nyingine tofauti na Kichina. Angalia lugha dunia ambao wanatumia Kihindi, hajui lugha nyingine tofauti na Kihindi. Angalia dunia ambao wanatumia Kiarabu, hajui lugha nyingine zaidi ya Kiarabu. Kwa mifumo yetu ya sasa hivi, ili huyu mtu aweze kufanya kazi ndani ya mifumo yetu ya Tanzania, ni lazima ajue Kiingereza. Maana yake awe na email ya Kiingereza.
Sasa unaweza ukaona kuna soko kubwa la watu wanabaki hawanufaiki na mifumo yetu kwa sababu tu mifumo yetu haijatengenezwa kuweza kuruhusu watu wao kutumia mifumo yetu. Kwa hiyo ni kazi kubwa iko mbele yetu, lakini kama Chuo Kikuu cha Dodoma kinavyofahamika ni chuo kikubwa ndani ya nchi na East Africa, tunaamini kazi hii tunaiweza na ndio maana tumefanya mafunzo haya. Tunaposhiriki mafunzo haya, niweze kutambua kwamba mafunzo haya yamewezekana kwa sababu ya wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao. ICANN iko kule Marekani, ya Universal Acceptance Steering Group, lakini pia na Tanzania Community Network Alliance.